Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum, bila shaka uko poa kabisa, bila shaka haujambo bana, karibu. Leo nataka nikusogezee hapa kaswida ambazo zinaimbwa na wasiokuwa Waislamu. Inawezekana ukawa kukutana nazo huko katika mitandao ya kijamii ukahisi kwamba hizi kaswida nazo zinatengenezwa na Waislamu, lakini sio hivyo. Mimi naitwa Hasani Yusuf. Kaswida ya kwanza ni kaswida iliyotengenezwa na Mwenge SDA Church, Tumaini kwa Wana wa Ibrahim, na mchungaji Dominic Mapima. Kaswida inaitwa Ya Rabbi, ewe Bwana tujalie.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. E Bwana, E Bwana, wewe ni neno. E Bwana, E Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe. Bwana wetu tuongoze. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina.
Katika akaunti ya YouTube kaswida hii ilipouploadiwa, caption iliandikwa Assalamu alaikum, amani iwe kwako. Kaswida hii iliimbwa katika mfululizo wa hutuba za neno la Mwenyezi Mungu zilizokuwa na mada kuu tumaini kwa uzao wa Ibrahim, mahadhiri akiwa ni Dominic Mapima. Fuatilia hutuba hizi zitakazokujibu hoja mbalimbali katika maisha ya kiimani.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, Ya Rabbi, anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina.
Baadhi ya Waislamu kasida hizi zimekuwa zikiwashtua na zikiwachanganya kabisa. Hivi karibuni moja pia ya kasida ambayo imetrendi kutoka kwa hao jamaa ni kasida hii.
Ya Rabbi ja'alna anta ilahina. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, E Bwana, wewe ni neno. E Bwana, E Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe. Bwana wetu tuongoze. E Bwana, E Bwana, wewe ni neno. E Bwana, E Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe. Bwana wetu tuongoze.
Aina ya uvaaji wa Kiislamu pamoja pia na lugha ya Kiarabu vimekuwa vikiwavuruga kabisa jamii ya Waislamu, kwa sababu mavazi haya yanatumika katika Uislamu kama sheria, kwa maana ya lazima kuvaa kwa mwanamke wa Kiislamu. Japokuwa katika nchi zingine mavazi haya hutumika kama vazi la kiutamaduni la nchi na sio vazi la kidini.
Anta ilahina tanzilu ruhul qudusina bika almajda ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina.
Lugha pia ya Kiarabu hutumika. Lugha hii pia hutumiwa na wasiokuwa Waislamu kwenye baadhi ya nchi. Katika mazingira ya kawaida, madhehebu ya Wasabato wamekuwa wakitumia mafundisho mchanganyiko, kwa maana ya mafundisho ya Torati pamoja pia na Qur'ani bila kukashifu. Na katika baadhi ya makanisa Wasabato wamekuwa wakiungana na Waislamu katika kulisoma neno la Mungu kwa kurefaa kutoka katika Torati na katika Qur'ani bila kubeza wala kutukana. Huenda jambo hili la kuwa wanakutana mara kwa mara na jamii ya Kiislamu labda ndio limepelekea wao kutengeneza kasida hizi kwa ajili ya kuwavutia wale ambao huenda wakawa ni Waislamu wanahudhuria katika baadhi ya mafundisho.
Qudusina bika almajda ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa ila lahu Rabbana ahadina. Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu, hakuna Mungu ila wewe. Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana,
Tahidi kuwatafuta haswa viongozi wa madhehebu ya Wasabato ili watupe ufafanuzi, dhamira na nia hasa ya kufanya hivi. Mimi ni Hasani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.